Viatu hivi vya plastiki na sampuli za damu zinasalia kuashiria uchungu aliyopitia mwenda zake katika tukio la uhayawani la kukatiza uhai wake kwa mtutu wa bunduki baada ya kuvamiwa na majambazi nyumbani kwake.
Ilikuwa jana saa 2:30, nikasikia mlipuko ambao hukukuwa wa kawaida, na mara moja akasikia nduru inapiga hapa, na nilitoka mbio nikakuja, tukapata mzee ambayo ni Jacob Omondi ameweza kulala pale, amekufa.
Alimslap tu na akampiga sweep, akaanguka chini, akamwambia, "Nimekwambia nyamaza." Dada akaanguka chini pale karibu na ile nyumba. Akienda kujaribu kuamka, akiwauliza, "Nimekosea nini? Mbona mnataka kuniua?" Akamwambia, "Nimekwambia nyamaza," na ndio sasa akamshoot double.
Familia hiyo inaposalia kuomboleza kifo cha mpendwa wao, imetaka uchunguzi wa haraka kufanikishwa ili kupata haki. Pamela Omondi ni mke wa mwenda zake.
Mzee wangu hajakuwa wa kukosana na jirani, kwa hivyo aliyemuua kwa upanga, kwa silaha, na yeye ajue atakufa kwa silaha. Na mimi naomba serikali, kama haki iko, nipate haki ya mume wangu.
Kando na mauaji hayo, wakazi wa mtaa huo wa Bidii wamelalamikia kudorora kwa usalama na kupendekeza kujengwa kwa kituo cha polisi eneo hilo ili kuboresha usalama wa wenyeji.
Ninaomba chifu wetu na OCPD wetu wajaribu kuhakikisha hii area ya Bidii iko na security ya kutosha, kwa sababu tutakuwa na uoga ya kutembea kama wanadamu wameanza kutembea katika vijiji hii na silaha.
Tumekuwa na visa hii ambao tunavamiwa kila wakati kwa njia hovyo hovyo. Kwa hivyo ninaomba serikali ichukue nafasi ili ya kwamba iweze kujua hao watu ambao walifanya kitendo hiki.
Chifu wa kata hiyo Julius Onyancha amethibitisha kisa hicho na kusema kuwa tayari uchunguzi umeanzishwa ili kubaini wahuni waliotekeleza mauaji hayo.
Baba wa boma hii ambaye anaitwa Jacob Omondi aliweza kufahamiwa na majambazi na wakaweza kumua papo hapo kwa kutumia bunduki, na hata sasa hivi tunaendelea na uchunguzi.
Kwa sasa mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika chumba cha wafu katika hospitali ya rufaa ya Kitale.
Bila taarifa wala arafa ni mauaji yaliyokatiza uhai wa mpendo wao na kuiacha familia ina maswala chungu zima, wasijue ni yepi yaliyojiri na kukatiza uhai wa mpendo wao katika mauaji tatanishi. Boniface Barasa, TV47, katika eneo bunge la Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia.